Mama, tumefika hapa, kuna maneno ambayo aliyaweka wazi Wema Sepetu kuelezea kwamba aliwahi kushika ujauzito wa marehemu Kanumba, lakini akatoa zile ujauzito zote mbili. Na katika kutoa aliwahi kabisa Kanumba kumwambia kwamba umetoa ujauzito wangu hizi, mimi ndo baba mtoto wako, sio kama utapata tena mtoto. Kwa mtazamo wa watu au mafikira ya watu wengi wanahisi kwamba mpaka sasa hivi Wema kutoshika mtoto basi inawezekana yale maneno ambayo alimpa Kanumba, na kwa bahati mbaya yeye ameshatangulia mbele zake. Kama mama unazungumziaje hilo?
Mimi kiukweli, enzi za uhai wa mwanangu sikuwahi kujua kama alimpa mimba Wema. Nimekuja kuzisikia baada ya kuwa Kanumba tayari ametangulia mbele za haki. Kama ni kweli alimtamkia, hawakumtamkia. Mimi kwanza naumia, maana nilitamani sana niwe na mjukuu. Nakumbuka hata interview ya mwisho tulikuwa naye Zamaradi alituhoji mwezi wa 3, akafariki mwezi wa 4. Nilimwambia Steve, embu kama hutaki kuoa basi niletee mtoto nitalea. Lakini mpaka anatangulia mbele zake hakuwa na mtoto. Kwa hiyo kama kweli Wema alishika mimba za Kanumba, mimi nilitamani kuwa na mjukuu. Kwanza nampa pole kwa yote hayo aliyomkuta, ila nasikitika sana tena sana. Wakati anatamka hayo angenihusisha na mimi, akanieleza mama, kuna 1 2 3, je, tunaweza tukafanyaje? Na huyu kashatangulia mbele za haki, na mimi ndo mama yake na Steven Charles Kanumba. Nimesikitika sana, nimefadhaika sana, lakini sina jinsi.
Labda mama, kwa ushauri wako au maoni yako kwa Wema, ulikuwa unamueleza nini? Kwa sababu sijui kama mlishawahi kukutana mkaongea hili kabla ya hapo.
Mimi namshauri Wema popote alipo. Nina muda mrefu Wema sijaonana naye, sina mawasiliano naye. Lakini kama ananisikia, ananiona, ajitahidi aje tuongee, tukae tuongee, tuone tunafanyaje. Kulikoni kuongea hivi mimi kama mama Kanumba naumia sana. Na nimekuwa nikiumia sana kuhusu mwanangu. Miaka 8 imepita, lakini bado basi angalau tumuongelee kwa mazuri. Naumia sana sana sana. Mimi ni Mkristo, naamini katika maombi. Labda twende kwenye maombi, tukaombe, hiyo laana hiyo itatoka kama kweli alilitamka. Mimi sina uhakika na sijui. Kwa hiyo mimi nasema aje tukae twende kwenye maombi. Maombi wote tunamuomba Mungu, hatuchagui dini. Mimi niko tayari hata kama ni dua, ye mwenzangu ni Muislamu, mimi ni Mkristo, lakini niko tayari, wote tunamwamini Mungu. Lakini naumia sana jamani. Naumia, yani mwanangu huko uliko ujue mama yako nakumbana na mitihani mingi sana. Naumia mno basi tu.
Pole mama. Pole mamangu. Pole. Pole mama. Pole.
Yaani naumia sana sana.
Pole mama, tapita.
Mwanangu kaondoka kuacha mtoto, lakini bado mimi namuomba Wema.
Pole.
Wema sina ubaya naye, sina ugomvi naye, sina bifu naye, na amekuwa japo huwa tunakutana kwa nadra, lakini kila tunapokutana tunaongea vizuri, tunacheka. Basi hata kwa hili naomba aje tukae tuongee, tuone tunafanyaje ili kuondoa hii laana. Sisi kwa sisi wa Kristo kuna sala ya kuvunja laana. Aje, tutaenda kwa watumishi, tutasali, tutavunja hii laana.
Nafikiri Wema, kama unaweza kumsikia mama leo hii, amekusihi, amekuomba umtafute, kwa maana kuna namna ambaye anaweza akafanya kama mama, kwa sababu yeye ni mama ambaye amemzaa marehemu Kanumba, ana vitu vingi vya kufanya. Basi kama kuna kitu ambacho labda Kanumba aliondoka nacho moyoni kinyongo kuhusiana na wewe, anaomba umtafute muweze kukaa mkaviongea na jinsi gani ambavyo mnaweza kufanya ili basi ukaweza tena kuendelea kuweza kuwa mama kama unavyopenda au kama siku zote unavyotamani. Mama, pole.
Asante. Alafu namuomba Wema bado ni mdogo, asikate tamaa. Namuomba tena aje tuonane, tuende kwenye maombi, tuvunje hii laana kama kweli alitamka. Umri wake bado ni mdogo, asikate tamaa. Mtoto anaweza akapata mtoto, si wa Kristo tunaamini Sara alipata mtoto kwenye umri ambao ulikuwa umekwenda sana.
Kwa hiyo na Wema asikate tamaa. Namuomba Wema ulipo, kama unaniona nionee huruma, na mimi nakuonea huruma, njoo tukae, tuongee, tupange, twende kwenye maombi, tuvunje laana. Nairudia tena, kama kweli alitamka, basi laana itavunjwa kwa maombi.
Mama, kwa kupitia pia hilo, labda wakati kipindi cha uhai wa Kanumba alishawahi kukuelezea au ulikuwa unajua fika kwamba kulikuwa kuna uhusiano unaendelea kati ya Wema na Kanumba?
Nilifahamu, na kama ninavyowaambia, Wema alikuwa anakuja pale nyumbani na ndo msichana pekee ambao Kanumba alinitambulisha. Sasa mambo ya ujana yaliyoendelea huko, urafiki wao ukavunjika, mi sijui, lakini ndo msichana pekee ambaye Steven alimleta, mama huyu ni rafiki yangu, ni Wema peke yake. Na baada ya hapo Wema aliendelea, hata pale urafiki wao ulivyovunjika, Wema aliendelea kuniheshimu. Na hata pale Kanumba alipokuwa ametangulia mbele za haki, Wema aliendelea kuniheshimu.
Haya mama, nafikiri Wema amesikia na atafuata ambayo umemwelekeza. Tukiondoka na hapo sasa mama, kwa sasa hivi hupo nyumbani na mara nyingi unakuwa nyumbani, labda ni kitu gani ambacho unafanya mama kinakupatia kipato cha namna moja au nyingine?
Mimi kwanza nashukuru serikali yangu, namshukuru waziri wangu Mwakyembe na rais wangu Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Nashukuru, naita sisi Wasukuma wanaita wananzengo sasa hivi Pilipili Entertainment, bosi wangu Nileshi amenishika mkono. Kwa hiyo sasa hivi nashuti tamthilia ya Uhuru. Kwa hiyo ni msanii na niko free kwa mtu yote ambaye ana casting ya mama anaweza akanichukua. Lakini niko pale Pilipili nacheza kama Mama Kevin. Namshukuru sana bosi wangu Nilesh.
Kuna watu wengi wanaweza kaa pia anapenda kweli kushirikisha kwenye filamu zao, lakini wanaweza kaa hawajui bei zako ni kiasi gani, labda uwaambie wasio wanaogopa.
Wasiogope, mimi na nini. Tutakaa mezani, tutaelewana. Sina bei kubwa, ili mradi mkono uende kinywani tu, umri wangu mnauona. Kwa hiyo wasiniogope waje. Kwa mfano kama juzi nilikuwa na shoot sini moja, movie moja ya kijana anaitwa Banji, anajiita Banji, jina lake kama nimelisahau. Kijana huyu alikuwa ana ugonjwa wa sikoseli, ameenda mpaka mguu ameukata, familia imemtenga. Yaani akawa anasema mama, hii ni true story nacheza. Sasa mimi nikacheza kama mama yake. Yaani ilikuwa unacheza mpaka inafikia point kwanza unasimama unalia, afu unaendelea. Kwa hiyo mguu wake umekatwa, anaonyesha picha, aliishia form 2, mguu umekatwa, familia imemtenga, mama yake naye mwenyewe kamtenga, nini hivyo. Sasa nikasema naicheza hii ili watu wasiwatenge walemavu, tuwashike mkono. Na yule kijana akasema, mama, sio vyema unione barabarani nimeshika kopo au kikombe naomba. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo nimecheza, inaitwa Titi la Mama la Uchungu.
Asante mama na shukrani kwa muda wako.
Asante, mimi nawashukuru mashabiki wote wa marehemu Steven Charles Kanumba. Nashukuru serikali yangu, nawashukuru wadau, nawashukuru wasanii wote na watu wote walionishika mkono wakati wa kipindi kigumu cha marehemu Seti.
Habari Tanzania, tumekuletea bando tamtam la T-Pesa. Piga nyota 150 nyota 71 alama ya reli, bando la siku MB 500 kwa shilingi 500, bando la wiki GB 1 kwa shilingi 1000 na bando la mwezi GB 2 kwa shilingi 5000. T-Pesa, nafuu na salama.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.